Dunia ni ndogo. Katika VOA Mitaani hivi leo, Mwamoyo Hamza amekutana na mpishi Anold Safari, raia wa Kenya aliyefungua mgahawa wa Kiafrika katika mji mdogo wa Durango katika jimbo la Colorado hapa Marekani, sehemu ambayo isingewezekana ama usingeweza kuitazamia kuwepo mgahawa wa Kiswahili.
Tumekutana na bwana nani?
Bwana Safari.
Haya mwenzangu, imekuwaje huko Durango, Colorado, unaendesha mgahawa wa Kiswahili wa Kiafrika? Ulianzaje anzaje?
Mimi nilikuwa mpishi mkuu hapo Strata Hotel. Sasa nilikuja huku na visa tu ya kufanya kazi pale kwa hoteli. Nilipofanya kazi pale miaka 8 nikaondoka nikaenda Double Tree. Covid ilipoingia nikaanzisha mkahawa. Kutoka siku hiyo nilipoanzisha mpaka saa hii sijafunga, na mambo yanaenda sawa sawa.
Na vyakula unavyopika ni vyakula gani?
Vyakula ninavyopika naweza sema ni stakabadhi ya vyakula vingi vimetoka kila nchi mbalimbali, kwa sababu kote huko nilipika, especially Afrika. Ukianza na Tunisia, Morocco, Ethiopia, Kenya, Tanzania, hapo ndio vyakula vyangu vingi vinatoka hapo. Kwa hivyo ukiangalia menu yetu ni kwamba iko na hivyo vyakula vya ladha namna hiyo.
Sawa.
Chapati na bajia ziko hapa, sambusa ziko, kila kitu kipo.
Twende jikoni unionyeshe nione.
Karibu, karibu. Jiko langu linaonekana hivi. Hapa kuna sambusa, kuna ndizi mzuzu. Ndizi mzuzu zinazipika mara mbili hizo, alafu kuna bajia ziko hapo. Kwa hivyo hapo michuzi ya kukaangia vyakula vyote ipo hapo,
Wateja wako ni watu wa kutoka maeneo yote au unapata zaidi wa Afrika?
kutoka maeneo yote hapa. Afrika ni wachache mno, niko na Waafrika wanafunzi tu peke yake hapo ambao wako hapa Fort Lewis College, lakini maeneo mbalimbali sana wanakuja hapa.
Kwa hiyo hata Wamarekani wanakuja,
Wote Waamerika wote naweza sema hapa ndio wateja wangu wakuu.
na hawa ni wanakuwa ni Waamerika ambao wametembelea Afrika au kionjo cha chakula hiki wanakipatia hapa hapa.
Kionjo cha chakula hichi wengi sana wanakipatia hapa, na wakila chakula hiki wanakipenda mno. Kwa hivyo mimi husana hujibu maswali yao ambayo wanauliza kuhusu chakula cha Kiafrika. Wengi hasa wakiingia hapa wanasema hawajakionja, hawajakisikia, lakini wanakipenda.